Katika kaunti ya Bungoma wanachunguza kisa cha mauaji ya dada mmoja ambaye mwili wake ulipatikana ukioza chumbani mwake. Kulingana na jamaa na marafiki, kisa cha dada huyo ni baadhi tu ya visa vya mauaji ya kikatili yanayofanyika kila uchao na watu wasiojulikana katika eneo hilo. Wakazi wa Bungoma sasa wanaitaka serikali kuhakikisha kuwa wanaotekeleza mauaji hayo wanachukuliwa hatua za kisheria. Na tupate taarifa hiyo.
Ni kama walimuua, walimchinja tu, kwa sababu kulingana na mwili vile imefura na damu hapa, ni kama kisu, walimchinja na kisu.
Mwenzetu ameuawa, anatoka na Ngwe, ni msichana anaendelea umri wa miaka 50 kwa sababu ya adujui. Na hapa kando hizo vitu tumeona imezidi, kwa sababu juzi kuna mwingine ameuawa hapa 00 wiki jaisa ndio wameshika jana.
Tumepata hii ripoti kwa mshangao. Betty tuliongea kwa simu Ijumaa, ikiwa ananiambia atakuja nyumbani. Tumekimbia kufika hapa, fika tumempata ameuawa, ako na majeraha na amefunikwa mablanketi mingi, ametiwa na maduve, harufu inatoka kwa nyumba, mainzi imejaa, na tumeshangaa sana na tunashutumu hicho kitendo. Serikali ikaweza kutusaidia.
Sasa hiyo kitu imetushtua asubuhi mpaka tunajiuliza tutasaidiwa aje? Venye mwenzetu amesema mtu mmoja, mtu ameuawa Siritani, mtu mwenye aliuawa Siritani alikufa, alizikwa jana. Aliuawa unyama yenye Betty ameuawa hii. Sasa tungeuliza serikali watatusaidia aje ndio tu avoid vitu kama hii.
Na kwingineko ni kwamba shughuli ya kumwapisha gavana mteule wa